Ndugu wanahabari, karibuni kwenye mkutano ambao unazikutanisha kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, mchezo wa raundi ya pili, raundi ya lala salama. Mimi ni Timothy Francis, General Coordinator wa mchezo. Kwa hiyo pembezoni mwangu ni timu ya Namungo ambapo kuna mwalimu pamoja na timu captain. Wao watazungumza kuelekea mchezo wa kesho. Karibu mwalimu, alafu atafuata timu captain.
Asante. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima. Tumeweza kusafiri salama kutoka Lindi mpaka kufika hapa Dodoma. Kuelekea mchezo wetu wa kesho, sisi kama Namungo tumejiandaa katika kila idara, timamu wa mwili na akili na mambo mengine ya kiutawala tuko sawa sawa. Tunaamini itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi ngumu ukizingatia Dodoma wako chini, wanatafuta nafasi ya kutoka chini kusogea juu. Sisi tuko juu kidogo, tunatafuta na kuendelea kujimarisha kwenye nafasi ya tatu. So tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atutangulie tu, tucheze salama, tumalize salama ili tuweze kupata matokeo kwenye mechi ya kesho.
Karibu captain.
Mimi nachojaribu kuambia watu wa Namungo, watu wa Ruangwa, watu wa Lindi waipe support timu yao. Kesho tuko hapa Dodoma, tutakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Mji ambaye ni timu iko chini, ina fight ili iweze kutoka huko iliko, lakini sisi tuna mahitaji makubwa sana na pointi za kesho kwamba zinaweza zikatoka kwenye mazingira mazuri ya kubaki kwenye top 4. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Namungo walioko Dodoma wajitokeze uwanjani waje waangalie mchezo mzuri utakaochezwa kesho.
Sawa, nafasi kwenu wanahabari kwa maswali kwa Namungo.
Karibu mechi ya mwanzo Lindi kule, matokeo yalikuwa upande wa Dodoma, lakini msimu uliopita hapa mlipata matokeo mazuri, na Dodoma na Namungo zinapokutana huwa haitabiriki. Pengine kwa upande wenu ni kwa kiasi gani mmejipanga kuendeleza mlipoishia msimu uliopita kwenye uwanja wa Dodoma?
Kwanza tunawaheshimu Dodoma, tunawaheshimu kwa maana ya kwamba ni timu nzuri. Ni bahati mbaya tu msimu haujawa vizuri kwao kwa mwaka huu, lakini kama ulivyosema kwamba tunapokutana Dodoma na Namungo matokeo huwa hayatabiriki, kwa maana ya kwamba yeyote anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hilo kwetu sisi sio changamoto sana. Tunaamini kwa sasa tuna timu bora sana katika ligi kuu ya Tanzania. Unapotaja timu bora, Namungo ni mojawapo. So tunaamini itakuwa ni mechi nzuri na tutapata matokeo. That's what we believe. Tutapata matokeo. Hatu underrate na Dodoma kwa sababu walitufunga tukiwa kule kwetu. Kama wao walitufunga kwetu, basi na sisi ni wakati wetu na sisi kuwafunga wakiwa kwao. Hilo linawezekana. Lakini itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kama nilivyosema, wenzetu wanapambana kutoka chini kusogea juu, lakini sisi tunapambana kujiimarisha juu zaidi. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi nzuri.
Sawa. Swali lingine? Hamna. Asante.